Habari na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kutokea mkoani Tabora, Mahakama Kuu Kanda ya Tabora imewahukumu watu wanne kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua diwani wa kata ya Usunga Alfred Masamalo wilayani Sikonge mkoani Tabora. Akitoa hukumu hiyo, Hakimu wa Mahakama ya Mkoa wa Tabora Joviti Kato aliyekasimiwa mamlaka ya jaji alisema kwamba adhabu hiyo itakuwa fundisho kwa watu wa aina hiyo kwa vitendo vya mauaji wilayani Sikonge, kwani vitendo hivyo vimekuwa ni vingi. Hakimu huyo aliwataja washtakiwa waliopatikana na hatia hiyo ni Abdallah Mussa mwenye umri wa miaka 32, Ezekia Kavenga mwenye umri wa miaka 40, Ramadhani Saidi mwenye umri wa miaka 29 na Abdallah Habibu mwenye umri wa miaka 30. Wote hao ni wakazi wa kata ya Usunga katika wilaya ya Sikonge mkoani Tabora. Alisema kifungu cha sheria kilichowatia hatiani ni cha mwaka 1996 na mwaka 1997 cha sheria ya 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019 na mwaka 2022. Hata hivyo, Kato alisema kwamba washtakiwa hao walikuwa wakienda nyumbani kwa diwani huyo mara kwa mara huku wakijipanga kwenda kufanya tukio ambapo wote walikuwa na mipango hiyo. Alisema mshtakiwa namba 1 alikuwa na tamaa ya kumiliki mifugo aliyokuwa akiangalia ambayo ni mali ya Masamalo. Kato alisema washtakiwa hao walikuwa wakimvizia Masamalo katika maeneo mbali mbali ambayo walijua watafanikiwa azma yao walioipanga kuifanya na ya kumuua ili wanufaike na mifugo na madaraka ya nguvu. Washtakiwa wote walikwenda kukaa darajani wakimsubiri Masamalo na kufanikiwa kumpata wakati anarudi nyumbani kwake, na walimkatakata mapanga hadi kufa. Awali mawakili wa upande wa jamhuri ukiongozwa na Alice Thomas na Steven Mzava aliiambia mahakama hiyo kwamba tukio hilo lilitokea Machi 6, 2020 wakati muda wa uchaguzi ulikuwa umefika. Upande wa utetezi ukiongozwa na Amos Gehese akiwa na Agnes Simba waliiomba mahakama itende haki kutokana na kosa lao ili iweze kuwa fundisho kwa watu wengine wenye dhamira kama hiyo. Chanzo cha habari hii ni Habari Leo. Nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio.